Wenzangu kuhusu serikali ya Kenya. Mimi saa yote nikiongea kuhusu mambo ya siasa ama kuhusu serikali, naongea kulingana na akili yangu vile huwa inanipeleka. Siwezi ongea kuhusu mwingine, lakini mimi mambo ya hii serikali nikitaka kuongea, hii serikali hakuna mahali itatupeleka sisi kama wananchi. Hiyo naye ni ukweli ambaye wewe hata ukiclick, we click, lakini mimi hakuna mahali itanipeleka.
Oh, awe, unajua ongelesha mzuri. Ukianza kupata mambo ya watu, utaongelesha hapa kila mtu.
Naongea kuhusu hii serikali, hakuna kitu hii serikali itakusaidia nayo. Hii serikali inasaidia watu wenye wako ndani ya hii serikali peke yao. Hata wengine wakijiita ati 10 bila break, hiyo 10 bila break inasaidia wenye walipelekwa kwa serikali hiyo ambaye tunasifia ati tuko na watu kwa serikali kama John Mbadi, Opiyo Wandayi, Joho na Oparanya. Hao watu wenye wanapata pesa salary every month, hao ndio wana benefit kwa hiyo serikali. Mimi nikisimama hapa hakuna siku hata moja nita benefit kwa hiyo serikali. Ile benefit ambayo serikali inanipea ni kunijengea barabara yenye nafuata nikienda kwetu ushago. Hiyo ndio benefit ninapata kwa hii serikali, hakuna ingine. Hii serikali imejaa na uwizi, imejaa na uporaji, imejaa na uuaji. Hii serikali imejaa na kila takataka ambaye mtu anaweza tafuta kwa yoyote mahali popote iko hapa Kenya. Hii serikali ndio imejaa na watu wenye hata mahali wametoka hujui, mahali wanaenda hujui.
Hiyo mambo ya wizi ndio tunataka. Sema saa hiyo mambo ya wizi ndio tunataka. Na usupport hapo. Hiyo mambo ya wizi hiyo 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 hiyo. 40,000 hapa hiyo wewe.
So kama huyo ndio wa serikali sasa, huyo mwenye ameongea anaongea kuhusu ile pesa wanaibanga, hata umesikia ametaja. So mimi kulingana na hii na akili yangu, mimi siwezi support hii serikali.
We, kaa
Kuongea mambo ya ministers ambaye watakuwa na utu na hii serikali ama ya wananchi ya hii Kenya, hakuna. Kuna minister, all CS minister Murkomen anasimama anaambia polisi shoot to kill. So tuseme saa hii vita imetokelezea kwetu na community, watu sasa wanatafuta mahali pa kujisaidia. Mama yangu ambaye ni mzee akimbie aingie kwa police station apigwe risasi. Murkomen aliwaambia all minister,
Angalia angalia huko bana.
all minister amewaambia hiyo. Sasa nani atasaidia Wakenya kama all minister ndiye anaambia mpolisi ashoot to kill? Saa hiyo mwenye anakwambia ashoot to kill atawasaidia, hajawahi toa hata mwizi wa kuku kotini. Murkomen ni lawyer na hajawahi toa hata mwizi wa kuku kotini, na anasema atasimama na polisi. Atasimama na polisi akianza aje? Na hata mwizi wa kuku hajatoa kotini, na anajiita lawyer. Kwa saa hii huyo Murkomen saa hii angekuwa ashatoka kwa serikali. Kama ingekuwa na serikali, kama serikali ingekuwa serikali ya ukweli ambaye iko na utu ya wananchi, saa hii Murkomen angekuwa ameresign kitambo, hata 5 days ago Murkomen angekuwa ameresign, angekuwa kwa hii serikali. Hii serikali ambaye watu wanaandamana, wengine wanachekelea, wengine wana celebrate ati wauliwe tu, na serikali ndio wanarusha tu risasi kama mwenye anarusha mawe. Risasi inatoka kwa barabara inaenda mpaka pahali mtu anafanya gym, risasi inamshika huko, anakufia huko ndani. Mwenye ako kwa barabara akusafe, lakini mwenye anafanya gym huko ndani anakufa. Hiyo ndio bado serikali, mtu ana celebrate ati hii serikali iko sawa, serikali iko sawa, 10 bila break. Mimi nasema kama ningekuwa na uwezo hata miaka 3 haingeisha,
Ile break na una idea hapa unatuambia.
hata miaka 3 haingeisha. Juu hatutakubali tumekaa hapa tuna support serikali ambaye haina utu na mtu. Saa hii hao wenye wanaenda kwa maandamano, si ati wanaenda maandamano juu wanataka kuenda maandamano, wanaenda maandamano juu hawana kazi na wako na njaa. Mtu amekaa kwa nyumba ya mtu ambaye inafaa alipe miezi 3, miezi 4 hajalipa nyumba, hajakula, ako na watoto wazazi wamemsomesha, wanangojea pesa yake, hana kazi, hana chochote. Huyo mtu umeweka kwa nyumba, unataka kuambie ati 10 bila break na analala njaa. Ameenda shule, hana kazi.
Serikali wenyewe bado wanatumia pesa, wananunua rungu, wanatumia magoons kuwaua kwa barabara, kuwapiga risasi. Badala wachukue hii pesa waambie hao vijana, wekeni mahali, endeni mahali mform groups, hata kama ya watu 10 10 10, ni wanunulie pikipiki, kila mtu akuwe na pikipiki yake aendeshe apate pesa. Pesa inatumika kununua magoons, kupea magoons na marungu kuua watu kwa barabara. Na wanajua, si ati hawajui, wanajua. Hiyo ndio serikali mnatuambia tu support. Najua mtu mmoja tu hapa Kenya, ni vile tu hajapata serikali, hajapata uongozi, lakini akipata najua vitu inaweza kuwa sawa, ni Raila. Lakini kulingana na miaka yake amezeeka. Mimi sasa hii naona kama hatakuwa president. So kama ni kupiga kura, mimi saa hii kuchagua president saa hii, mimi niko na Maraga. The only one person who nullifies presidential election in the whole world. The Kenya was the third in the whole world. That's the only person I can vote for. Huyo ndio mtu saa hii nikiambiwa nimpigie kura Maraga, naamuka asubuhi saa 10 naenda kupigia Maraga kura. Hakuna ufisadi yoyote Maraga amefanya, na kulingana na tabia ya Maraga hata akiwa CJ naweza ona na naweza hesabu amefanya hii na hii na hii na hii. So huyo ndio mtu naweza amka asubuhi niende nimpigie kura. Matiang'i alifanya ile kitu tena serikali walifanya hapa kuzima media houses ndio wapate nafasi ya kuua wananchi, kufanya baraka zao, kila kitu nini nini, walifanya hivyo. Watu wameenda sijui River Yala sijui wapi. Siwezi support hiyo serikali, siwezi support Gachagua, siwezi support Gachagua, siwezi support mtu ambaye akisimama kwa juu ya gari anaona mtu wake milima milima milima. Mimi mwenye natoka kwa river nitapatikana wapi kwa hiyo serikali yake ambaye akiunda itakuwa? So mi siwezi support serikali kama hiyo, lakini saa hii nikiambiwa nipige kura, Maraga namba 1. Nikiambiwa saa hii nipigie gavana kura, Babu Owino namba 1. Saa asubuhi nitaamka asubuhi niende nipigie Babu kura. Si support mtu kama Sakaja, anaenda anahire magoons kila kitu. Sasa hii baada ya ofisi anafanya kazi, hata kazi yenye anafanya hakuna. Ukiangalia Nairobi ni kama sijui Dandora, mahali takataka zinatupwa, hakuna kazi. Yao ni kuharass wamama wenye wanauza kwa barabara au mahawkers, au ndio wanajua kupeleka mbio, na gari ingine imezeeka sijui 1947 ndio ilinunuliwa, hiyo ndio wanatembea nayo kuhangaisha wananchi. Alafu niambie ni support mtu kama huyo? Siwezi support mtu kama huyo. So mimi kulingana na akili yangu, hii serikali si support. Wasiasa, wanasiasa wote, usinipee hata one bob. Sitaki pesa yako ndio nikusupport, sita kusupport. Na sisi kama wananchi saa hii tukipiga kura, tupigie wanabunge kura ambayo watatusaidia. Wanabunge wenye wako hapa saa hii au na maflower girls, hakuna kitu wanafanya kwa serikali saa hii. Hao ndio wanaona vitu zinaenda mbaya mbaya, wanachukua Murkomen wanaweka kwa kiti ati ya minister ambaye anaambia polisi auwe mtu, a shoot to kill a whole minister. How can we support the government like that? Hatuwezi support.